Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi yaliyojiri kunako anga la kimichezo. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Lugano Israel, mzee wa Black and White, na hapa anakwenda kutupitisha kwenye kile ambacho kinaendelea hivi sasa kunako ulimwengu wa soka nchini Tanzania. Mimi naitwa Rama Handani Finest, mjini sina shamba. Kaka Lugano, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Safi, unyama shosho.
Unyama ni mwingi. Namshukuru Mungu niko poa.
Shemeji ya jambo.
Ah, jambo, au nafikiri mimi sina shemeji au?
Kwani nimesemaje? Nimesema shemeji ya jambo.
Sasa utaishije bila kuwa na shemeji yako bwana? Shemeji ya jambo, unataka kumuona?
Hamna, nitamuona siku nyingine. Kila nikija nikikuulizia unanikazia simuoni.
Ah, shemeji hataki kuonekana onekana, sio matangazo, anaonekana kwa wakati wake.
Au sio? Bana, Mungu ni mwema.
Kabisa, nashukuru siku imekuwa nzuri na mpaka kufika sasa hivi namshukuru Mungu kuwa hai. Ya, siku imekuwa njema, namshukuru Mungu.
Tuanzie hapa. Jana tuliona tetesi za sio tetesi. Tuliona jezi zikivuja, baadhi ya jezi zikisemekana ni za Simba Sports Club, lakini pia Young Africans na wenyewe waliachia uzi wao. Kwanza kwako wewe, asilimia jinsi ambavyo jezi umeziona za Young Africans, ubunifu za msimu uliopita na msimu wa safari hii, jezi vipi, aliomo yamo au na wewe unaungana na wale ambao wanasema jezi ni za kawaida?
Jezi za timu gani?
Young Africans.
Jezi ni nzuri kwa kiwango chao. Kwa maana mimi nimekipenda upande wa Yanga ni zile message ambazo wao wanakuwa wanazitoa kwa kila jezi. Unajua unapotaka kufanya biashara lazima utengenezee sababu ya biashara kufanya. Umeelewa? Yaani biashara yoyote ambayo unataka maadamu kama kuna sehemu wengine wanafanya biashara, lazima uletee utofauti wa kibiashara. Kwa hiyo Yanga anajitahidi kwenye kuleta message kwenye kila jezi ambayo wanaileta ya msimu inakuwa na ujumbe wake. Mfano kwa sasa hivi kitu ambacho nimekipenda amekuja na kumbukizi ya Yanga kwamba kwanza wamefikisha miaka 90, lakini wameonyesha pia kwamba walizaliwa mwaka 1935 kwa maana kuanzishwa kwa Yanga. Kwa hiyo ni sehemu ambapo utaona hata matukio yaliyokuwa yamepita. Yanga alishawahi kuweka majina wachezaji wale ma legend wa Yanga.
Wakongwe, wachezaji wa Kongo waliweka.
Walishawahi kuonyesha miji, maeneo tofauti, kila mji ulionyeshwa, yani kila sehemu mpaka Mbeya kwetu kulionekana.
Yes. Walionyesha hiyo.
Umenielewa? Kwa hiyo Yanga wanajaribu kila siku kuja na ujumbe mpya na kile kitu kipya. Ndio maana nasema Yanga kwa jezi zao uzishindanishe na jezi za Yanga zenyewe. Umeelewa? Ukianza kushindanisha na jezi zingine, mfano Simba bado hajatambulisha jezi zao. Kwa hiyo siwezi kushindanisha na Simba. Na kwa upande wa Azam hujaniambia kama tunashindanisha na Azam, lakini kama ni kwa upande wa Yanga mimi nasema ni jezi nzuri kwa sababu ina ndani yake na ujumbe ambao unazungumzika na unaweza ukapeleka pia hata elimu hata kwa watu wengine. Unajua unapoweka swala la kihistoria kuna baadhi ya watu hiyo historia wanakuwa hawana. Kwa hiyo ni rahisi sana hata mtoto mdogo sasa hivi ukimwambia Yanga imezaliwa mwaka gani atakwambia 1935. Sasa hivi na miaka mingapi? Atakwambia miaka 90. Pengine kama ile swali ingeulizwa kabla Yanga hajaweka hiyo message kwenye jezi, inawezekana watu wangeweza kujikanyaga kanyaga wasijue Yanga na umri wa miaka mingapi sasa hivi. Kwa hiyo jezi ya Yanga ina ujumbe. Ingawaje jezi ambayo kwa Yanga ninaweza kuikosoa moja kwa moja ni kama imekosa ubunifu au mimi naweza kusema haikuwa sawa sawa, ni jezi ya njano.
Kwa nini?
Jezi ya njano ya Yanga ni kama kope lepesi ya msimu uliopita. Ukiangalia muonekano wake kwenye mabega, rangi zake, kitu ambacho ni tofauti labda ni michirizi ile michoro. Ile imekuwa imekolea na ilikuwa mikubwa mikubwa, hii imekuwa miembamba midogo, lakini muonekano mtu akiwa mbali anajua kama ni jezi ile ya mara kwanza. Tofauti nyingine ni ile nembo ambayo Yanga ameweka ile ya wamesepa ambayo ni tarehe 8 Machi 2025.
Wamesepa.
Kuna watu wengine wanaizungumzia kama ni kama mipasho. Wameweka kama mipasho. Mimi kwa upande wangu naona ni sawa. Yaani mimi naona Yanga amefanya kitu kizuri. Kwanza pia wanatukumbusha kwamba msimu uliopita tarehe 8 kulikuwa na kitu fulani kilitokea.
Historia. Kuna seka kubwa.
Umeelewa? Unajua hatukatai upinzani. Ila mimi napenda sana kitu kinaitwa ubunifu. Kwanza kuifikiria tarehe 8 kwamba tunaweza tukaitengenezea nini kikakaa kwenye jezi. Lakini tarehe 8 inaweza kukumbusha vitu vingi sana, majegeka mengi ambayo yalitokea kwenye hilo tukio. Kuanzia tarehe 8 mpaka kufika mpaka tarehe 25 Mei.
Ndio.
Haikuwa kazi rahisi.
Hakika.
Ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa lina taharuki nyingi sana. Kwa hiyo mimi kwa upande wa Yanga mimi nawapongeza kwenye ile jezi ambayo Inaonekana kama copy and paste ya msimu uliopita, lakini kuna kitu amekivalue ambacho unaweza ukakizungumzia tena kwamba kwenye jezi hii msimu uliopita walisepa kina nani, automatic utazungumzia Simba ambao Simba walikimbia mchezo, umeelewa?
Tofauti.
Lakini itakuletea memory nyingine kuhusiana na matukio yale, kitu gani kilitokea, hatuchezi sijui nini na sisi hatuchezi, sijui katokea, sijui mpaka siku ya kucheza nini kilitokea, bado inakupa picha ya tukio.
Yalivyoendelea tuchezi.
Kwa hiyo mimi kwa upande wa Yanga sina shida na kile ambacho anakifanya, si ndio? Lakini sasa ndio maana nasema ukishindanisha jezi za Yanga kwenye ubora wa Yanga, kwa sababu wana Yanga wenyewe ndio wanaivalue jezi yao, ni jezi bora, lakini ukileta kwenye jezi za matukio yaliyopita ukizishindanisha, unaweza ukashangaa hii jezi ya sasa hivi haina ubora kama jezi zilizopita. Si kama unanielewa?
Nakuelewa.
Watu ukizishindanisha na jezi zingine, mfano Simba bado hajatoa, tutashindanisha jezi gani?
Hakuna.
Jezi wakitoa Simba, ukija kusema sasa tushindanishe jezi ya Simba na Yanga, tutaenda kuangalia kwenye quality, ubunifu, muonekano. Kuna muonekano wa kijezi na muonekano labda wa t-shirt au mtoko mwingine. Kwa hiyo kwa jezi ya Yanga sasa hivi mimi nasema ni jezi nzuri na nimependa ujumbe ambao uko ndani ya hiyo jezi.
Lugano, tuhame hapo kidogo. Jana pia majira ya usiku siku nikaona pia jezi zikiwa zinavujishwa, watu wakisema hizi ni za Simba Sports Club. Kwako wewe ile ina athari kiasi gani kwenye swala la kibiashara, kwa sababu tunajua Jayrutty amewekeza mzigo wa kutosha na watu wanafanya vile.
Kikweli mtu ambaye alivujisha jezi ya Simba hakuwa na nia njema. Unajua kama una nia ya kuivalue kwa maana ya dhahabu, ukiweka kwenye mchanga dhahabu una disvalue, sio kwamba unaivalue. Lakini ukitengenezea dhahabu ukaweka kwenye chombo ambacho kina thamani, maanake unaivalue ile dhahabu. Kwa hiyo mtu ambaye alichukua picha aliyoshoot ile zile kwa maana ya jezi ambazo zinasemekana ndo jezi za Simba, sawa, alikuwa ana lengo la kwenda kuharibu biashara ya Simba kwa maana ya Jayrutty, jezi ambazo amezileta. Inawezekana jezi zikawa ndo zile zile za Simba au zisiwe za Simba, lakini bado kuna namna ambavyo ameenda kuzidisi value zile jezi. Na leo tulikuwa kwenye press na Simba, Ahmed Ally amezungumza kuhusiana na jezi. Mimi nampongeza Ahmed Ally. Ahmed Ally ni akili kubwa kwa jinsi ambavyo ameweza kujibu kuhusiana na swali ambalo waandishi wa habari wameulizia kuhusiana na jezi. Swali lilikuwa zile jezi ambazo ziko mtandaoni, je, ni za Simba au sio za Simba? Mtego ambao kaukwepa Ahmed Ally ni mmoja. Angesema sio za Simba, alafu zikija kuonekana kama ndo hizo hizo ambazo zitakuja kutokea baadaye, ingeonekana mwenyewe kaidhalilisha tena Simba. Angesema ndio, maana yake angeenda kuidhalilisha Simba kabla hata jezi zenyewe hazifanyi hazijatangazwa, kutokana na mazingira ambazo jezi zenyewe zipo. Kwa hiyo kuna vitu viwili, inawezekana jezi ambazo zimetambulishwa na
Au wamezivujisha.
ambazo wamezivujisha, inawezekana kweli zikawa ndo za Simba, kwa sababu tunaona nembo ya Jayrutty ziko pale, wadhamini wote wa Simba wako pale, Mo yuko pale, Mo Cola iko pale, sijui nini, kila kitu kiko pale. Kwa inawezekana ikawa ni jezi za Simba kwa sababu zimepigwa picha. Lakini kauli ya Ahmed Ally ya kusema huenda ni zenyewe au sio zenyewe, na kama zitakuwa zenyewe basi itakuwa yani bonge la jezi. Jezi ni nzuri sana. Unajua, ndo maana nasema aliyezipiga picha zile jezi alikuwa na lengo za kuidhalilisha.
Kapiga vibaya.
Kapiga sehemu chafu, sehemu ambapo jezi yenye thamani ya brandi kama ya Simba. Simba ni taasisi kubwa, umeelewa? Na ndio maana makampuni makubwa ameweka pale. Unapoenda kupiga jezi iko chini afu kuna vumbi vumbi, ina maana ile quality ya jezi ni kwamba umeenda kuidisvalue.
Hata muonekano unapotea.
Siku zote mfano nikwambie, kitu chochote ambacho kikija kwenye negative huwa kinadiskasiwa kwenye negative. Chochote ambacho kikija kwenye positive kinadiskasiwa kwenye positive. Mfano atokee mtu sasa hivi nikakwambia, umemwona jamaa ni mwizi. Huyo jamaa unaanza kumfikiria kwenye uwizi wake. Kwa hiyo hata akishika chochote kile unahisi kama anaenda kuiba, kwa sababu umemfikiria kwenye negative.
Hujamfikiria kama anaweza kama mtu mwema. Lakini nikisema da, mwanangu umemwona huyu jamaa? Huyu jamaa mtu mwema sana huyu. Akija hapa anatoa pesa. Yaani ni mtu ambaye anajua kuongea vizuri na watu. Utategemea mambo mazuri kutoka kwa utaanza kumdiscuss yeye kutokana na mazingira ambayo unayaona. Sasa hiyo jezi wameipeleka kwenye mlengo mbaya, mazingira ya hovyo, lazima watu watafikiria ni jezi mbaya. Lakini ukiangalia quality ya jezi yenyewe, yani hata kama ukifikiria kwa vile ambavyo wameipeleka, lakini ukija kuidiscuss jezi yenyewe jinsi ilivyo, jezi ni nzuri. Yani ukiona yani ukianza kuiangalia positively sasa, utaona jezi ni nzuri, isipokuwa iko kwenye mazingira mabaya. Na ndio maana ambavyo kwa maana ya Ahmed Ally kazungumzia hizi jezi, anasema kama Jeruti atakuwa amezitambulisha hizi jezi, inatakiwa tumtafutie zawadi. Jezi ni nzuri, lakini ukizilinganisha na jezi gani? Tunaposema jezi za Simba hizi ambazo zimepostiwa ni nzuri, zije sasa tuzilinganishe na jezi zingine, tuzipambanishe ni ipi ni nzuri. Lakini kwa zenyewe zenyewe ni jezi nzuri. Hivi wewe ukipewa nguo kama ile uivai? Unaivaa na unatamba.
Uzi unaotinga kabisa.
Lakini ukienda kuzilinganisha na jezi nyingine kuipambanisha, ndo ambapo unaweza ukapata ugumu. Kuna ujumbe gani kwenye hiyo jezi, ina muonekano gani, ukivaa ina mkukaje? Unajua kila jezi inatakiwa iwe na kitu cha ziada. Yaani kila nguo inawezekana ikawa lebo. Unaona lebo hii hapa? Hii hapa. T-shirt yote unayoiona hii ina upundamilia, lakini thamani yake iko hapa. Ukiona hii hata kwenye kamera hapo, sio kameramani? Si unaona lebo yake inavyoonekana vizuri? Kwa kuna baadhi ya vitu, kila kitu kidogo ambacho nikiadi kwenye kitu kinaongeza value.
Ndio thamani yake.
Kwa hiyo sasa tuje tu discuss kati ya jezi fulani A na jezi B zinafanana, ipi bora? Lakini kwa jezi za Simba ukiziona, sasa fananisha na za msimu uliopita za Simba. Hii naona ni bora kuliko ya msimu uliopita, ambayo pamoja na kwamba imewekwa kwenye nini? Kwenye uchafu. Hii naona ni bora kuliko ya msimu iliyopita, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ukiangalia jezi inakupa ile quality ya jezi. Ukivaa mtu unaweza kaleta muonekano mzuri. Hii ni jezi nzuri, lakini iko katika mazingira mabaya. Lakini nimpongeze Ahmed Ally. Wakati anaongea na waandishi wa habari aliulizwa pia swali la lingine la mtego. Achana na ile jezi sasa la Simba. Akaulizwa kuhusu Yanga, uzuri wake au mbaya. Watu wengi ambao walimuuliza ule mtego ni kwamba muingize Ahmed Ally aseme jezi za Yanga ni mbaya. Lakini yeye akasema hii ni biashara, kwa sababu anajua madhara na faida ya biashara. Unajua Ahmed Ally au Ally Kamwe kwa usemaji sawa wa taasisi kama Yanga na Simba wanaweza ku affect moja kwa moja biashara ya mtu. Unaweza ukasema tu hii biashara ni nzuri, effect yake ni positive. Biashara watu wanaweza kasema Ahmed Ally, kasema Ally Kamwe, biashara ni nzuri. Inaweza ukasema biashara bwana hiki kitu kibovu. Kauli zile, kwa sababu wanabeba imani za watu ambao wanaigawa Tanzania katika maeneo mawili, Yanga na Simba, wanagawa watu. Asilimia tuliko nayo nchini kama ni milioni 60, basi ya 30 ya Yanga, ya Simba wana asilimia zake. Kwa hiyo mtu wa Simba akisema negative kwenye kitu chochote kile, kuna watu ambao watamuamini yeye kama ni kitu kibovu. Kwa hiyo Ahmed Ally akasema siwezi kuzungumzia brand ya nyingine kwa sababu najua mnataka nizungumzie vile ambavyo mnataka nizungumzie. Nikizungumzia vibaya, hii ni biashara za watu, nienda kuathiri watu. Achana na GSM ambaye ana supply mzigo, lakini kuna watu wa kawaida wana maduka ya kawaida huko mtaani. Wale ukisema ni mbaya, kuna mtu alikuwa anashawishika kwenda kununua, na sio mnunuaji wa jezi, alikuwa anataka kwenda kununua, lakini kwa sababu kasema Ahmed Ally ni mbaya, mimi siendi kununua. Mbaya kwa sababu umepeleka katika negative way, negative way.
Negative way.
Ukipeleka katika negative positive view, mtazamo ambao ni positive, tayari mtu ataenda ile nzuri. Ndio maana nimekwambiaje, kitu chochote kikija kwa uzuri, hata mimi ukija kunikosoa kwa uzuri, utanipata kitu vizuri ambavyo navizungumza sasa hivi. Lakini ukija kwa ubaya, utaona mimi nakuja kuzungumzia mambo ya ubaya, utanikosoa kutokana na vile ambavyo naviona, vile ulioandaliwa. Si umeelewa? Kwa hiyo kile ambacho amekizungumza Ahmed Ally, yani safi kabisa, na ningetamani kuna baadhi ya wasemaji wajifunze, hususani Ally Kamwe.
Waige pale.
Sitaki nifiche, mimi ni black and white. Ally Kamwe tunakumbuka msimu uliopita alishawahi kuzungumzia jezi ambayo ilikuwa chini ya nini? Ya Sunderland, na akataja jina Sanda. Umeelewa? Lengo lake lilikuwa ni kwa sababu ni kuidisvalue ile jezi. Lakini Yaani unajisikiaje Sunderland kama ile biashara ingemshuka hajafanikiwa? Ina maana ilikuwa ni madhara makubwa na ameathiri na watu wengine ambao pengine Sunderland anaweza kaathirika sio kwa ukubwa, kwa sababu yeye ni tajiri, anajua jinsi ya kulikava. Lakini kuna wengine ambao anachukua ile jezi anaenda kuuza rejareja, hawauzi, inakuwaje? Maana yake umewatia hasara. Umeelewa? Kwa hiyo kila jambo ambalo mtu anapoanza kulizungumza lazima ajue effect katika maeneo mawili. Unataka kuipeleka ikawa na value, kwenye value kila mmoja ataikubalia. Yaani ataona wewe, yaani ukimsema mtu vizuri, maana yake umempa value, hata biashara yake itaenda vizuri, hakuna mtu atakakataa. Lakini ukizungumza negative, maana yake unaenda kuua biashara au unaenda kumuua mtu. Mfano kama mimi naweza nikawa na ushawishi wa kuambia wewe ni mtangazaji mzuri, ina maana watu watataka wakuone, ina maana thamani ya Rama itakuwa ni kubwa. Lakini ikisema wewe sio mtangazaji mzuri, hujui chochote, ina maana watu wataanza kukutafuta makosa ambayo unafanya, kitu ambacho hakuna binadamu ambaye hana makosa. Ndio maana binadamu anasema hakuna mtu ambaye yuko perfect. Kwa hiyo Ahmed Ally mimi nimpongeze sana, lakini wakati nampongeza Ahmed Ally pia nipongeze na uongozi wa Simba. Kuna kitu ambacho wanaenda kukifanya kitu kikubwa sana kwenye siku ya Simba Day. Ni kitu ambacho hakuna mtu ambaye alitegemea. Kwa mtu kama John Bocco, kwa sababu akwenda kwenye timu ambao ni wahasimu wao, tungesema kwamba ilikuwa haina shida, kwa sababu Simba wanaenda kuwapa heshima John Bocco pamoja na Jonas Mkude, wanaenda kuwapa tuzo ya kuishi ndani ya Simba kwa muda mrefu. Sio kitu kidogo, kwa sababu Mkude katoka Simba kaenda Yanga, tayari Simba angekuwa mtu mwingine angekuwa ameshatengeza uhasama, si umeelewa? Lakini John Bocco ameondoka Simba, hawakumpa heshima. Na mimi nishawahi kuzungumza na nafurahi kwa sababu Simba pia wanaweza kulijumu wenyewe, yani wanajiupdate wenyewe kwamba hiki kitu hatukufanya vizuri, hebu tukifanye kwa uzuri. Bocco hawakumwaga vizuri. Bocco alitengeneza heshima kubwa ndani ya nani? Ndani ya Simba akiwa captain wa muda mrefu. Mkude ni mmoja kati ya vijana ambao ametoka under 20. Sawa. Yaani vijana wa under 20 anakuja kupanda mpaka senior, anafanya vizuri mpaka anaondoka, anaenda sawa kwa Yanga, lakini wanasema anaenda kumpa nini? Heshima. Ni jambo ambalo Simba ni wapongeze sana. Ni kitu kikubwa ambacho hakijawahi kutokea. Hatutakiwi kutengeneza ubinafsi kama ambavyo Simba ametengeneza. Kwa hata Yanga pia wanalo jambo la kwenda kumpa mtu thamani ambaye hata kama alitoka Yanga akaenda Simba, baadaye akaendelea na maisha yake, wana kila jukumu la kuweza kukumbuka kwamba huyu mtu pamoja kwamba alienda huku, lakini bado alianza kuisaidia timu yao. Mfano Yanga hawakuwahi kumwaga vizuri Ngasa. Si umeelewa? Ngasa hajawahi kuaga vizuri na Yanga. Na Yanga Ngasa akaifanyia mambo makubwa Yanga. Mfano TFF wanampa heshima Yanga nani Ngasa hata kwenye matukio mbalimbali, lakini Yanga hajawahi kumwaga vizuri Ngasa. Kwa kuna kile kitu ambacho Yanga anatakiwa kujifunza kwa Simba, hasa jinsi ya kuwaheshimu watu ambao wamewatumikia hata kama dakika za mwisho hawakumaliza vizuri upande wenu. Lakini Ngasa alizunguka kote huko, lakini bado akaenda kumalizia Yanga, hawakumwaga vizuri. Wanalo jukumu la kumwaga vizuri Ngasa Yanga, kwa sababu Yanga walikuja kumheshimu Haruna Niyonzima ambaye pia alienda Simba, wakaja kumwaga, lakini Ngasa hajamuaga. Si umeelewa? Kwa hiyo jambo ambalo anafanya Simba, hata Yanga muda haujaisha bado. Mtu kama Ngasa bado anaishi. Wamrudishe Ngasa, wamuage vizuri kwa heshima kabisa, ili hata vizazi vingine viendelee kumkumbuka Mrisho Khalfan Ngassa anko.
Mrisho Khalfan. Lugano, mimi niseme tumemaliza. Shukrani sana.
Asante sana.